Nikuumize. Nishakwambia nitakuja kukupiga nikuumize. Ng'ombe anazeeka maini wewe. Mbona mtoto unakufa na utamu wako? Mtu wenyewe unazeeka na utamu wako kama hivyo.
Sawa bwana, mimi nimekubali.
Mimi nakukubali wangu.
Kuoa kuna vitu viwili. Faida ya kwanza, unapata nusu ya dini yako, kitendo cha kuoa. Na muda ASALIYAO, muda unaisha. Muda huu unakwenda, umri wako unazidi.
Umechoka nini?
Mimi tu mbona hamwambii?
Kelele hapa unasema umechoka, umechoka.
Nini tena shoga yangu, ukimwi au?
Shoga yangu, mimi ni mjamzito.
Ah, kulikoni shoga yangu, niambie.
Mama, hivi mbona mwanao au kaka yule mpaka sasa hivi umri mbona haoi, kwa nini?
Soko anatamba hamna.
Mwenyewe na piga godoro majirani
Ukweli si
Nakupigia simu hata ningekuwa nimerekodi hapo ungesikia mikelele.
Wewe hofu yako tu. Mbona mimi nilikuwa nimelala? Yaani mimi nilikuwa nimelala muda mrefu nilikuwa na kelele, kelele, kelele.
Nimechoka, nimechoka.
Mimi bwana nimekuja hapa na shida na ndugu yangu. Ndugu yangu anadai kwamba ana ujauzito na ujauzito wa mwanao.
Mimba?
Eh.
Ah.
Anadai ana mimba.
Nashukuru.
Ah, mbona umechelewa hivi?
Ah, nilikuwa nyumbani.
Ah, kuna wageni. Mama mwenye nyumba mtamkuta hapo? Jamani, karibuni sana.
Karibu dada, hebu tusaidie sio dogo zako yani siku
utajaza. Si mnamjua yule alivyokuwa alivyo yani mkali.
Mimi namjua jamaa mkatiza au sambuza.
Ehe, twende huko tukaongee na yule mzazi wake, kama inawezekana basi iliwezekane.
Sasa tunawezaje kwenda kule wakati?
Tunaenda, mimi nikifika pale kitu tunamaliza mimi. Odi. Odi wenyewe. Odi.
Hapo anafanya nini? Hapo anafanya nini?
Sisi kumeza mati ni huku kushiba mimba. Kushiba mimba, kuwa na ujauzito. Kwa sisi wazee ni wazazi, ni faraja. Binti.
Sasa wewe unataka nifanye nini? Haya basi na nimewasamehe, nimewasamehe. Unataka nifanye hivyo? Haya nimewasamehe wadogo zako. Basi ndugu zako.
Unampa karaha mama yako.
Yeye anasema bado mdogo mwana wa ASALIYAO.
Ana udogo gani? Anakaribia miaka 38 ASALIYAO.
Kwao, yani kwao mamake simjui unaponiona wala babake simjui. Kila siku tunaishaga geto kwa rafiki yake Juma pale, kila siku ya Mungu hatujawahi kwenda hata siku hii, hata siku.
Mtoto wa kiume? Marafiki zako ndio watoto wa kiume? Unasoma nao wale wanafunzi? Nitapiga kofi mimi.
Hello? Ma yuko wapi? Mimi nipo hapo kijiweni kwako.
Ah, usiogope shoga yangu, ndio ya kawaida. Sasa utafanyaje? Ndio hivyo sasa utafanyaje?
Ndugu yangu pepe.
Ukatuombe msamaha kwa kaka Ambilike. Maana kuna mwenzetu mmoja kayakanyaga. Maana kuna mwenzetu ana yeye kaka Ambilike ana mdogo wake.
Vumilia, mbona unakuwa na kelele?
Hebu jibu
Au kwa sababu wewe ndio rafiki yako au ndio tunavivumilia.
Nivumilie wapi? Nimevumilia mpaka nimechoka.